Sasa Chenjeu, kama nilivyokuambia, wewe unajua mama mtu wangu kila siku.
Yeah.
Chioma. Leo anaenda kunitambulisha. Sasa unajua mwenyewe mwanangu mimi kichwa kibovu. Usije nikaenda kwa mzee wake afu nikazingua. Ndio maana nikakuita wewe ili mradi ukafanyeje ukanisaidia kuongea kama mshenga kijana.
Sawa, mimi naweza hiyo.
Twende.
Subirini. Lakini baby, mimi nilikuwa naomba naombi kidogo shemeji. Kwetu mimi nina mjomba wangu. Mjomba wangu huyo kidogo mambo yake hajakaa vizuri hapa stairs. Kwa mnapoenda naomba nyie wote mnakunywa pombe, mnajua walevi kidogo reaction zao kidogo.
Kidogo sio sana.
So yani ni mtu mmoja poa sana.
Wanywaji.
I hope mtampenda. Kwa naomba tu mumchukulie na madhaifu yake.
Tumvumilie. Sasa kama naweza kuvumilia una ni chitu narudi nyumbani saa 7 nitashindwa kikubwa tuna gari basi.
Mumvumilie.
Ah, huyo ndo vijana uliowaleta.
Ndio mjomba.
Ndio.
Ndio huyu hapa. Nakujitambulisha.
Ah, mimi ndo nitaenda kumla.
Huyu ni ndo ambaye anahitaji kumuoa mtoto wako au mjomba wako.
Mama.
Mjomba ni
Ah, tulia. No, ukubali uolewe nao. Mbona kama wamechanganyikiwa? Mtu ana mchele kichwani huyo hawezi hamwezi mkafika mbali yule.
Lakini unajua mambo ya ndoa ni baina ya watu wawili mjomba. Baina ya watu wawili.
Mimi nimemuelewa mjomba wako na nitamlea.
Sogea, njoo nikunong'oneze. Wewe unaitwa nani? Mbona kama mmechanganyikiwa?
Oh, sikia, sikia mjomba. Oh, sikia.
Usifanye mjomba.
Sikia mjomba, kaa vizuri mjomba, afu umeleta suti.
Mjomba.
Oh, sorry, naomba tuongee dakika moja.
Mjomba.
Jesus Christ.
Oh shit. Wanacheza chura kiwanjani tunajua, wanaoza soa kiwanjani tuna machozi wanacheza chura.
Mjomba, siku nyingine nyingine hawa wakija wako zako.
Pigia kila mtu. Sikia, sikia. Salimia mwanangu Karu kwa heshima.
Lakini unatakiwa
Sikia, waulipi kodi tutakuchakaza. Mi namba, we namba gani? Wanaenda kama nani? Msela ngomani au wasikia? Wewe unaamua kuishi na huyu. Mimi sikia nakwambia.
Mimi ndo nawapiga. Wewe umesikia, wewe usijali, mimi ndo nawapiga.
Wewe unakunywa Serengeti hujui kwamba sio visungura sio?
Unaitwa nani? Wewe nani?
Wewe si unabusi.
Hamisi, Hamisi.
Wewe si unabusi. Wewe umeanza kubusi.
Ah, tulia mjomba, umesikia. Unajua kumpiga Manjela kofi ya kuamka mpaka.
Ah, kumbe Manjela sasa utampiga Mama Zuchu. Ngoja wewe, twende. Sikia nakwambia. Mimi na hela zangu siwezi nikaja mu nikanyanyasika. Wewe ni mama, wewe si mjomba, ni mama.
Tulia, mmekunywa
Mimi sikutaki wewe namtaka mama.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Jamani, mwacheni kwanza.
Mwacheni kwanza kila
Le monde part en couille.
Mjomba. Mjomba rudi.
J'ai du mal à imaginer.
Na mtaenda mtajua wenyewe bwana.
Wewe Konso, hebu naomba simu yangu we mtoto.
Mama, nimalizie kuangalia.
Fanya haraka uniletee simu yangu.
Nakuletea sasa hivi mama, tulia kidogo. Mama jamani.
Hebu nipe simu yangu.
Mama, mbona simuelewa?
Nani, dada? Kwa nini unambembeleza mtoto umemzaa mwenyewe akakupandage kichwani? Wewe kwanza mpe mama yako simu bwana.
Jamani, mjomba natumia ile issue nilokuambia.
We nani dada? Sasa hivi unajua watoto wamerahisishiwa mambo hawa wa form 6 huyu. Tena umpunguzie kazi huyu. Sasa hivi St. Joseph kile chuo wanaweka mitihani kwenye magazeti ya Mwananchi. Ume kuna biology, chemistry, physics ndo anasoma mtoto. Maana huyu ana nyota ya uinjinia. Anko, si ulisema nataka kuwa engineer wewe?
Ndio anko, nitafurahi sana nikihitimu niende St. Joseph.
Umemsikia mtoto? Anataka kwa hiyo ataenda chuoni huyu. Basi mwachie muungie bando la 500. Una 500?
Ninayo.
Nani tuma nenda kwa wakala karushe vocha. Nani anko angu? Soma mama, hakikisha unamuelewa mwalimu. Ndio huyo anaongea online huyo.
Ndio huyo anko.
Unaonekana na moyo mzuri. Naye wa St. Joseph huyu.
Wewe huyu St. Joseph wangu.
Anko, soma kwa bidii. Unaona maisha ya hapa tulipo. Hapa baba yako amepanga, sio kweli.
Kweli kweli
Mimi nimekuja sikai sana. Sawa anko?
Napambana anko, nitawapambania wazazi wangu.
Soma anko. Hilo gazeti na kununulia lingine anko. Hela ya gazeti haiwezi kunishinda, itanishinda ada.
Haya.
Haya. Tayari kuna maswali ambayo yanatoka kwenye kila gazeti la Mwananchi ambayo yamewekwa, yameandaliwa vizuri kwa ajili ya kumwandaa mtoto kwa ajili ya mitihani kutoka chuo cha St. Joseph University. Wanakuwekea humu maswali, mtoto wako akifanya hayo maswali, majibu utayapata kwenye website yao www.sjuit.ac.tz. Huko atakutana na walimu ambao wanafundisha kwa video kabisa na kusikiliza na kujibu mtihani mzima ambao mwanao ameufanya. St. Joseph bwana.
Kuumiza geti. Nyie kina nani?
Habari yako bwana.
Nyie kina nani?
Habari.
Nyie kina nani?
Usifate sisi kina nani, tuna shida na mwenye nyumba.
Mwenye nyumba, wewe kama nani? Una miadi?
Asi mpaka miadi tunamtaka mwenye nyumba.
Unajua mtu yoyote humu ndani? Taja mtu, taja mtu.
Yaani mpaka kuja humu ndani ina maana tunafika hapo kugonga mlango, ina maana tunamjua mtu wa ndani, tuna shida naye.
Taja mtu, taja hata jina.
Bosi wenu au bosi wako.
Mikulinda mali humu ndani. Linda magari na linda majumba ma PS.
Tunamtaka bosi wako.
Nani? Taja jina.
Aki yani tukiona hivi ndio atatujua.
Na huyu nani? Na kipara chake kankapa.
Yaani nina shida na mwenye nyumba, kipara changu hakikuhusu.
Please bro, can we?
You can't. I told you so many times, you don't have an appointment. You just come here, you don't, do you know anybody from this house?
Please brother, can we?
You cannot go in. You don't have an appointment. You don't know anyone from this house.
Makubwa.
Please.
Por favor.
Spanish, eh? No puedes entrar.
Are you
No te conozco.
Bwana wewe, hapa sisi tunataka bosi mwenye nyumba, si maswala ya pwede.
No puedes entrar. No te conozco.
Sio pwede mwenye nyumba.
Sasa sikonzi zinakujaje? Sikonzi. Sina shida na babu mwenye nyumba.
Hamwezi kuingia, niwaambia mara ngapi? Gizani naingia ujue. Taja mtu uingie au tubishane mpaka asubuhi, mimi naweza ujue.
Kaka, au wanasema Mungu sio Asumani, Asumani mwenyewe huyu. Wewe unajikuta mlinzi, wewe anakulinda nani?
Kulindwa tena? Mimi nalindwa. Nalindwa na Beam Life Insurance ya NIC, National Insurance Corporation.
Mimi ulinde na bimu wewe gari.
Mimi kiukweli Beam Life Insurance tulie sasa na nini nikwambie. Beam Life Insurance ni bima ya maisha ambayo ni tofauti na bima ya maisha zozote Tanzania. Kwa sababu kwanza inakupa mafao ya uwekezaji wa compound. Compound interest tumesoma darasa 4 na 5. Unakumbuka? Yaani maana yake hiyo inatokana na mitaji ulikuwa unaiweka ile na faida zake. Lakini NIC wakasema haitoshi. Ukifiwa na mtu wa karibu, NIC wanakupa mkono wa pole, rambi rambi. Kwamba pole ndugu yetu. Kutokana na Beam Life Insurance hiyo.
Sawa. Hapo nimekupata.
Umenipata vizuri? Lakini mkataba wa Beam Life Insurance ukiisha, let's say labda umeweka wewe miaka 15, alafu upo hai, wanachukua zile faida zako na mitaji yako, wanakupa kibunda pap, enjoy. Umenipata vizuri hapo?
Hapo timekuelewa.
Lakini Mungu lao akasema akuchukue kabla muda kuisha. NIC wanachukua faida yako, mitaji yako, wanagawa kwa wale wategemezi wako ambao wanawafahamu wale, mke labda, mtoto, nani. Beam Life Insurance hiyo ya NIC. Alafu sasa nyie wote mnaweza kuanzia miaka 18 hadi 75. Alafu sio lazima uwe unaweka weka sijui mihela mikubwa, hapana. 5,000 tu kila mwezi unaweza ukaanza.
Sasa kwa mwenzangu huyu ambaye miaka imeenda enda.
Alafu kweli wewe una 103 kweli?
103?
This man.